Hakuna mtu ambaye anapata shida kama yule mwanaume ambaye aliwahi kuchaguliwa mwanamke, aidha na shangazi, aidha na mama, aidha na baba, aidha na madada pia wanafanya hicho kitu. Na rafiki yangu si nini ana shida, muoe kaka na nini na nini na nini hivyo, anatumia nguvu nyingi kumshawishi. Kija mama pale anakuambia, mwanangu, nataka uoe binti. Huyu binti ninampenda na adabu, nataka uoe pale. Of course, kuna watu wanachukua maamuzi kwa sababu ya kuheshimu wazazi wao. Lakini hebu fikiria huyu mtu ambaye alichaguliwa mtu, alichaguliwa mke au mume, alafu kwenye maisha akaja kukutana sasa na chaguo lake, kwa sababu hayo maisha yapo. Moyo wa mtu ni kichaka, moyo wa mtu una machaguzi ya aina mbalimbali na vitu mbalimbali. Kabla ya kujua matatizo yanayotusumbua, tunatakiwa kujua vyanzo, na ukiwa mtafiti utajua tu chanzo, utajua tu.